Hello, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yangu. Leo tunapika rosti ya samaki, na kama ni mgeni kwenye chaneli hii, naomba usubscribe, pia ulike video hii, pia usahau kushare. Hapa tuna viungo ni paprika kijiko kidogo cha chakula, manjano kijiko kidogo cha chakula, kitunguu saumu cha unga kijiko kidogo cha chakula, mafuta kijiko kimoja cha chakula pamoja na limao moja. Utachanganya viungo vyako kupata paste, kisha paste hiyo unaenda kuipakaza kwenye samaki kwa pande zote mbili. Na baada ya kuwa umechanganya au umepakaza samaki wako paste hiyo, utawaacha kwa muda wa dakika 5 hadi 10 ili viungo vikolee vizuri kwenye samaki wako. Baada ya hapo, utachukua sufuria na kutia motoni, kisha utaongeza mafuta kiasi kwa ajili ya kukaanga samaki wako. Mimi nimeongeza bata kijiko kimoja cha chakula, ila sio lazima, ila pia inaleta ladha nzuri kwenye mboga yako. Utaongeza samaki kwenye mafuta, kisha utakaanga kwa dakika 10 kila upande. Baada ya kuwa umekaanga kwa dakika 10 kila upande, utawatoa samaki hao kwenye mafuta, kisha mafuta haya unaenda kuyatumia kuunga mboga yako. Hapa nimeongeza kitunguu maji kimoja, utakaanga hadi kiwe na rangi ya brown kama hivyo. Kisha unaenda kutia nyanya, ni nyanya 4 nimeongeza. Utaendelea kukoroga ili nyanya ichanganyikane na vitunguu vizuri. Kisha utaongeza kijiko kimoja kidogo cha curry powder. Utachanganya vizuri na utafunika kwa dakika 2. Na baada ya hapo naenda kuongeza tui jepesi la nazi kwa ajili ya kuchemshia samaki hawa ili waive vizuri hadi ndani. Tutarudisha samaki ambao tayari tulishawakaanga, na baada ya hapo utafunika samaki hawa ili wachemke na kuiva vizuri pamoja na viungo. Baada hapo utaongeza carrot na hoho, kisha utafunika, na baada ya dakika kadhaa ambapo utaona mboga yako imepungua maji, utaongeza tui la pili la nazi ambalo ndio ile tui zito, na kuacha ichemkie kwa dakika 5 hadi 10, na mboga yako itakuwa tayari. Mboga hii ni nzuri sana. Naomba niandikie kwenye comment kwamba ungependelea kula mboga hii na chakula gani. Stay tuned.